Wekundu wa Msimbazi bado wanazidi kujiwinda dhidi ya Al Ahly. Kocha Benchika anazidi kuwanoa wachezaji wake kuelekea katika mchezo huo mkubwa wa robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Wengi wanakuambia dabi ya Afrika kati ya Simba Sports dhidi ya National Al Ahly katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wengi tunaelewa wanapokutana miamba hiyo miwili, mmoja kutoka Tanzania na anayewakilisha Afrika Mashariki na mwingine kutoka kule Afrika ya Kaskazini anayewakilisha Misri, wanapoumana.
Mambo yanakwenda vizuri, timu iko vizuri, iko imara, hakuna majeruhi, hakuna mtu ambaye ana injury, hakuna jambo lolote ambalo labda tuseme likatuathiri katika game yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, dua zinazidi kuendelea. Naona salamu nyingi zinaletwa hapa, baadhi ya viongozi wa taifa, wa rais wa Zanzibar hapa Mwinyi na uongozi mzima wanakuja kuja kututia moyo, kuja kusalimia na kuwapa motisha wachezaji waweze kupambana kwa hiyo game yao ya wiki ijayo. Kwangu mimi nasema kambi iko vizuri, kambi imetulia, kambi haina dosari yoyote. Mimi nataka kuambia tu wana Simba wasio na shaka, timu inajiandaa vizuri, timu iko imara kwa huo mchezo. Ni mchezo muhimu, ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao Simba tunauhitaji, sababu miamba miwili Afrika imekutana. Yeye ni mwamba wa namba 1 Afrika, ni bingwa Afrika, tunafahamu, hatuwezi tukamdharau. Ina maana ni timu nzuri, ni timu ambayo ina uwezo. Kakutana na miamba Afrika na namba 5 kwa ubora Afrika. Simba Sports ni timu namba 5. Kwa miamba imekutana. Na siku zote ikutanaga Simba na National, mechi inakuwa tough. Ukiangalia hata mechi 8 ambazo Simba kukutana naye hapa Benjamin Mkapa na kule kwao Morocco, ni game inakuwa ya ushindani, game inakuwa ni bora, hata watu uwanjani wakija kuja kwa kuangalia wanapata burudani zaidi. Ukiangalia hesabu za haraka haraka, National kakamfunga Simba mara 3, Simba naye kakamfunga National mara 3. Kwa hiyo ni miamba ambayo ni miamba ambayo wanajuana. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wana Simba waondoe hofu, timu iko vizuri, timu iko imara, wachezaji wajifua kwa moyo mkubwa. Mimi nahakikishia tu, nawaambia wana Simba kokote walipo, Simba inakwenda kwenda kuandika historia mpya Afrika. Hii ndio watu wenyewe wataelewa. Namba 1 na namba 5 nani bora zaidi? Kwa hiyo mimi na imani na timu yangu, timu yangu iko sawa sawa na hii game tutahitaji vizuri sana.
Wachezaji waliokuwa wameondoka kutumikia timu zao za taifa, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, lakini Mohamed Hussein, Taifa Stars, Aishi Manula, Kibu Dennis, wao wameshamalizana na timu zao za taifa na sasa safari ni moja tu kuelekea Zanzibar kujiwinda. Unadhani kuongezeka kwa wachezaji hao wakiwa wanatoka kwa timu zao za taifa, wameshacheza mchezo mikubwa ya timu za taifa, nadhani kutaongeza kitu na hari kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly?
Kwanza wanaongeza ubora, wanaongeza umakini, wanaongeza kujiamini zaidi. Unapokuwa timu ya taifa, ina maana unakutana na miamba mikubwa huko juu ya taifa. Kwa hiyo ina maana kwenye zile game za timu ya taifa kuna kitu fulani unakipata. Kwangu mimi ni jambo jema, kwangu mimi ni jambo zuri. Walikupo huko wameenda kuongeza kitu ambacho ni bora zaidi na chenye uwezo zaidi ili kuja kukiongeza katika game ambayo inakuja mbele yetu. Nimefurahi wamekwenda kutumikia taifa lao, wanakuja kuja kwa kuungana na wenzao kupigania bendera ya taifa vile vile, kwa sababu ni Simba. Kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongoza chini na Mama Samia wanavyosema tuwe kitu kimoja kwenye hii game ili bendera ipepee, tufuzu kwa kishindo tuende hatua ya nusu finali. Mimi sina shaka kwa hilo na sina pressure kwa hilo na sina hofu kwa hilo. Kurudi kwa wao imempa nafasi kubwa Benchika ili aendeleze kutengeneza kikosi chake kwa makini zaidi na ajue kupanga kikosi chake, nani anaanza na nani anaingia baadaye. Na wanapokuwa kwa pamoja na wenzao, ina maana kuna kitu ambacho kwenye umoja na kukiongezea, ili wanapokaa wanaambiana, bwana leo kwenye mazoezi tumekosea hivi, kesho tuweke hivi, ili kwenye game tufanye hivi. Kwa mimi ni jambo jema, ni jambo zuri. Kwa mimi nakwambia tu wameondoka, wamerudi, tuko nao na kwa kuongeza pesa zaidi, wana Simba ondoa hofu na timu iko imara zaidi.
Wanakuambia kwamba Simba Sports Club viingilio tumeviona, lakini kwa Yanga wananchi ambao ni watani zenu, wao wameweka mzunguko free bure.
Maneno yamekuwa mengi sana, wengine wamekwambia kwamba Simba kama hamjafanya uzalendo, ya kwamba hamjafanya uzalendo kutokana na kuweka viingilio kwenye mechi muhimu kama hiyo, lakini wenzenu wamefanya uzalendo na ndio maana mashabiki wakaweza kuingia free. Vipi hapo Roja? Sio wazalendo eti Simba?
Unajua hayo ni mitazamo yao na maoni yao, na wao wenyewe Young Africans hawajiamini kwa nini wanafanya vile. Labda mashabiki watakuja uwanjani kuja kusupport katika hiyo game yao. Wangekuwa wanajiamini na ubora wenyewe wanavyodai na ubora wa timu yao, lazima wangeweka viingilio. Unajua game kama Simba na National ni game kubwa sana. Ni game kubwa sana. Afrika inaangalia, dunia inaangalia, viongozi wakubwa wanaangalia, watu wanaangalia hii game. Huwezi kuniambia uje kuweka kiingilio bure kwenda kuangalia National timu kubwa bora Afrika, namba moja bora kwa Afrika. Na huwezi kuniambia uweke kiingilio bure kwenda kuangalia timu bora Afrika kwa namba 5. Huwezi kwenda kumuona Chama bure. Huwezi kwenda kumuona Kibu bure. Huwezi kwenda kumuona Ayubu bure. Huwezi kwenda kumuona Shabalala bure, Kapombe bure, Inonga bure, Ngoma bure. Huwezi. Lazima utoe kiingilio uje kuona burudani. Burudani ambayo imeshamili.
Kwa nini huwezi kuwaona bure?
Ni wachezaji wakubwa Afrika, ni wachezaji ambao wana uwezo wakubwa Afrika, ni timu mbili kubwa Afrika zinakutana. Ukiweka bure kama vile umeivunjia heshima Afrika na umeivunjia heshima Simba. Huwezi kwenda kuona Chama anafanya vitu vyake, anachukua kama kifuani, anaondoka nao ngoma Gwambani, afu anapiga kisigino ukaongelea bure. Ndugu yangu, sisi bure waende kwenye mabanda ya nili ya umiza mtaani huko. Kweli ukamwonyesha Balala anapopenya na mwili wake ule, ana mwili mdogo mdogo, anapenya kwenye ngome za mijitu mikubwa, miamba Afrika, mijitu imeshiba, kile anaingia katikati. Kweli ukone bure, huwezi kutendea haki ili Simba, huwezi kutendea haki Afrika soka letu. Mimi nasema hivi, kwangu mimi lazima wao wenzetu hawa wajitathmini na timu yao. Hii bure si nzuri. Sababu wao wenyewe kwenye mitandao wasemaji wake na Ally Kamwe wanatambaga, wanasema kina Pacome sio kina Aziz Ki ni wazuri. Sasa leo hii unaenda kwenda kuwekea bure. Sasa mechi kama hii kubwa Simba na National weke bure. Mechi na Simba na Mtibwa uteka nini? National weke bure, Simba na Mtibwa uteka nini? Simba na nili na Mashujaa uteka nini?
Hii mechi ya kimataifa Roja.
Ndio mimi nakuja huko. Simba na Mashujaa utaka nini? Hii mechi kubwa ya kimataifa.
Unakwambia kwamba tajiri kanunua tiketi zote.
Alafu
Kwa hiyo hela akatoa tajiri mwekezaji GS.
angekuwa kanunua, angenunua hata jezi nini, watu futari pale waende wakienda wafuturu bure waende bure. Ni basi tu mbili na wao wenyewe wameangalia mechi yao ya juzi na wale Waarabu ya kufuzu ilikuwa uwanjani watu hakuna. Kwa hiyo lazima wafanye vile ili watu waje kupiga mawe kwa bure. Sisi Simba Sports tunajiamini na klabu bora. Mashabiki wa Simba ni watu ambao hawana shida kwenye 5,000, 10,000, 20,000, 30, hawana shida. Watu wanatoka mikoani huko mbali, Kigoma mwisho wa reli, Mwanza huko Sengerema, uvuka maji huko, sio watu wanakuja kwa viingilio vyao na mabasi yao. Leo tena waweke bure. Simba ni timu ambayo inajitambua na game hii watu lazima watu wajae, wachange, watoe viingilio, mapato yaenda kwenye klabu. Klabu kama Simba ni klabu kubwa, inahitaji mapato makubwa. Mapato yanapoingia pale, timu yetu inazidi kuboresha vitu vya ndani. Kuna kulipa wachezaji, kuna vitu kivingi, kuna mambo kibao. Kwa hiyo yale mengi lazima sisi tuje tuchangie, timu ipate pesa, timu isonge mbele. Hii unaambia swala la bure, na mimi nataka nitoe lai moja. Hii mchezo wa bure bure kwenye mechi kama hizi za kimataifa, serikali inabidi nao ili waliangalie. Sio jambo zuri, sio jambo jema na sio jambo la kiheshima. Mechi kama hizi Yanga na Mamelodi unawekea bure. Mimi na imani serikali yangu hii umeliona, wataita viongozi wangu wajitathmini.
Kwa hiyo wafanyeje sasa serikali?
Waeleze.
Wameamua wao wana
Ndio wajiamini.
sema mapato yanapotea.
Wanatakiwa wajiamini. Pato inapotea, watu uwanjani wanauana, mechi bure, wezi wanakuwa wengi, tunaibia mpaka simu kule watu kienda nini nini na kila kitu. Hii bure bure wao wanaona kama ni jambo jema, si jambo jema. Kwa hiyo lazima waelewe, lazima wajiamini na timu yao. Kama timu yako bora na timu yako ina wachezaji wazuri ambao wewe unawasifia kwenye media ukikaa Ally Kamwe, kwa nini utangaze bure?
Ina maana nyinyi hamjiamini, hamna kikosi bora, hamna kikosi kizuri, hamna kikosi ambacho labda mkwenda mkitukia kaila watu watakuja. Simba ina timu bora. Simba ina wachezaji wazuri. Twende ukaangalie burudani. Twende ukaangalie raha. Kama umegombana na mkeo, umedhulumiwa, mikopo, ni hasa uko sio finka sio nini vitu gani huko unadaiwa kwa mtaani, nenda kaangalia Simba uone. Mambo yote utasahau. Ile kampa tena ipo wewe.
Nakwambia nyinyi mliweka Kiingereza shangaa hamjazi, afu wenzenu wameweka bure wakajaza full house.
Nakwambia hivi, hii mechi ni Ijumaa.
Nyinyi za kushangaa wanakwambia nyinyi za msijaze.
Shehe
Sababu mashabiki wenu kawa wananyong'onyea hivi, inakuwa wenzetu wanawekewa bure, nyinyi mnawekewa hela.
katika mashabiki ambao wana wenye pesa wenye uwezo, Simba Sports waekee kiingilio hata 100,000, uwanja unajaa kwenye game kama hii na National.
Kwa hiyo unataka usemaje Yanga hizo wasijaze na bure?
Nakwambia hivi tutaona pale. Si Jumamosi wao, sisi baba Ijumaa, baba anaanza Ijumaa kufunga mahesabu yake ya ofisi. Ijumaa mtoto Jumamosi anauza baba nataka nauli Ijumaa, ataambia achukua hiyo nenda sasa. Sasa wao ni Jumamosi. Baba Ijumaa. Kwa hiyo mimi nakwambia wana Simba, njoeni tuwaonyeshe.
Bwana
Tuje kwa wingi tuwaonyeshe. Tuje Ahmed Ally anafanya hamasa kubwa sana, msemaji wetu, msemaji bora Afrika, msemaji ambaye ana mipango, msemaji ambaye anajua Ahmed Ally. Jumamosi, Ijumaa tujazane kwa Mkapa. Ijumaa ni siku yenu wana Simba. Ijumaa njooni mwezeshe. Nyinyi sio watu wa bure, nyinyi ni watu wa kutoa maokoto. Maokoto mnao, fedha mnao, mjanja mnang'aa, jezi nzuri, mwenye vipala kama sisi, mnaso sigari. Njoeni pale mpate burudani. Njoeni muone Chama, njoeni muone ngoma, njoo muone pale Kibdi anafanya mambo yake DJ Dogo pale yule akifunga na siku hizi ana rasta zake zile. Njoo nyie, njoeni muone burudani, njoeni muone mzee mzima pale kwenye benchi lake pale, Benchika pale. Yeye zake anafanya hivi tu. Shughuli imekwisha. 4 anakufa Mwarabu.
nne anakufa Mwarabu. Roho jamii sema shukrani sana.
Asante sana.